Naomba tufungue katika kitabu cha Walawi, Walawi 23. Walawi 23 aya ya kwanza na ya pili, alafu 34 mpaka 44. Nani atasoma? Yes.
Leviticus, nitasoma kwa lugha ya Kimombo.
Soma.
23, 23, verse 1 and 2, and it says, "And the Lord spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel and say to them, concerning the feasts of the Lord, which you shall proclaim to the holy convocations, even these are my feasts." Verse 34.
Ndio.
Verse 34 says, "Speak to the children of Israel, saying, The 15th day of this seventh month shall be the Feast of Tabernacles for 7 days to the Lord." Verse 37, 36, 7 days you shall offer an offering made by fire to the Lord. On the eighth day shall be an unholy convocation to you, and shall offer an offering made by fire to the Lord. It is a solemn assembly, and you shall do no servile work therein. These are the feasts of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocations, to offer an offering made by fire to the Lord, a burnt offering and a meat offering, a sacrifice and drink offerings, everything upon its day. Besides the Sabbaths of the Lord, and beside your gifts, and beside all your vows, and beside all your free will offerings which you give to the Lord. Also in the 15th day of the seventh month, when you have gathered in the fruit of the land, you shall keep a feast to the Lord 7 days. On the first day shall be a Sabbath, on the eighth day shall be a Sabbath. And you shall take on the first day of the boughs of goodly trees, branches of palm trees, and the boughs of fig trees, and willows of the brook, and you shall rejoice before the Lord your God 7 days. And you shall keep it a feast to the Lord 7 days in the year. It shall be a statute forever in your generations. You shall celebrate it in the seventh month. You shall dwell in booths 7 days. All that Israelites born shall dwell, all that are Israelites born shall dwell in the booths, that your generation may know that I made the children of Israel to dwell in booths when I brought them out of the land of Egypt. I am the Lord your God. And Moses declared to the children of Israel the feasts of the Lord.
Bwana asifiwe. Na Musa akaweza kutangazia wana wa Israeli sherehe za Bwana. Anasema siku ya 7 na siku ya 8 itakuwa Sabato. Sabato kama hii, na mwisho wa siku 7 walikuwa washerekee, wangekutanika pamoja, wakaambiwa msifanye kazi siku hizo 7, bali mkusanyike mbele za Bwana, na mtaweza kuleta sadaka mbalimbali ya vinywaji, ya shukrani, na sadaka ya dhambi ilikuwa inatolewa kwa ajili ya taifa lote. Wapendwa, makambi ilikuwa kumbukumbu kwamba wana wa Israeli walitolewa Misri na wakaweza kutembea katika mahema, wakaishi miaka 40 hadi walipofika nchi ya Kanaani. Ilikuwa kumbukumbu ya kuwakumbushwa mahali ambapo walitolewa, ukombozi ambao walitolewa katika utumwa. Na pia ilikuwa inalenga kile ambacho kinakuja tunayotarajia sisi zote, kwamba wana wa Israeli hawakuwa tu waridhike kwamba wamefika Kanaani, bali wajue kwamba kuna zaidi ya Kanaani katika ufalme wa mbinguni. Na hivyo wakaambiwa baada ya kukusanya mazao ya mashamba Matunda na mavuno. Baada ya mavuno haya kuwekwa katika ghalani, walikuwa wakusanyike washerekee. Tunajua mbingu itavuna ulimwengu huu. Na hivyo sasa hivi ni wakati ambapo ngano inaandaliwa, ndipo itolewe kando na makapi. Wewe mtu wa Mungu, ikiwa kwa hakika unajiandaa kwa mbinguni, usifungwe na mambo ya ulimwengu huu. Wiki hii ni wiki ya pekee ya kujikumbusha kuhusu safari ya mbinguni. Ukweli ni kuwa shida ulimwengu huu haitaishi. Ujaribu kung'ang'ana eti ishe, haishi. Matajiri wakubwa hata wafalme ikiwemo Trump anakwamilia kiti na ni tycoon. Sasa wewe na mimi ambaye unachong'ang'ania eti sijui ndio watoto, shamba, wacha ning'ang'ane hii biashara inaweza malizwa na corona tu kama vile ambavyo biashara zingine zimemalizwa. Matumaini yako iko wapi? Na Mungu atayeyusha, atafanya nchi ikauke kama nyakati za Elijah, ikiwa watu wake watasahau na kuabudu sanamu kama vile ilivyokuwa walivyosahau kwenda katika hekalu ambaye Mungu aliamuru katika nchi ya Yerusalemu, na wakajenga madhabahu na mahekalu zao. Kwa hivyo kuna uwezekano, wana wa Mungu, kwamba tuko kanisani tunajua ukweli, lakini polepole tunaelekea katika Sodomu na Gomora, kama vile ambavyo unasikia Lot kwa kupendezwa na mahala ambapo palinona, akapendezwa na hata biashara, maana alipata ready market katika nchi ya Sodomu. Mpendo wangu, ninasihi kama mchungaji wako, conference imegharamia wageni kuja na kurudi, vyakula ambaye tunazungumzia kwamba tuandae sio ya wageni, wana vyakula kwao, na hivyo ni wewe ambaye unahitajika uweze kupatikana. Nitahuzunika sana ikiwa idadi ya wenye watahudhuria, japo tumejua makambi ni ya wakati gani, nipate kuwa ni robo Sabato eti uwanja huu ijae, mpaka hata tutafute labda twende shuleni. Kwa nini? Lengo yako ni nini? Unasema nini kama hutakuwa kwa makambi? By your action, what is it that you are declaring? Because it is not what you intend. It is not what you wish. Our choices are reflected by what we do. Na hivyo hapa nikiwa mchungaji wako katika district na makanisa haya, ninaomba uweze kuangalia, hata kama kuna ugumu, hata kama unaona tegemeo ni hiyo biashara, ni hiyo kazi, ungekuwa umefanya mpango na waajiri wako, ufanye mpango na Hata nyinyi wenyewe makambi mmejua ilikuwa Kabiria, mwingine ashikilie biashara wiki hiyo, ndipo mahudhurio zote tuhudhurie makambi. Hiyo ni kukuwa na hekima. Hiyo ni kuwa mtu ambaye umejipanga. Hiyo ni kuwa kiongozi mzuri ambaye unaonyesha kwamba unaongoza watu kuelekea wapi. Uzembe wa kiroho ni dhambi. Na hivyo nasimama leo hii nikikukumbusha wewe mshiriki wangu wa Waithaka, wewe ambaye umejiunga na kundi la Bwana, tuonyeshe kwamba kwa hakika tunadhamini maisha ya baadaye, uzima wa milele. Kama Mungu ndiye tegemeo, kwamba wewe haujaweka kazi na biashara kuwa hiyo ndio tegemeo, ndio inakusaidia. Na ndipo unapata tunaye hata ugumu, maana hatujui Mungu huyu ni nani. Tunakosa hata kutimiza sadaka ya shukrani ya makambi. Ugumu iko ndio, lakini pamoja na hiyo ugumu hatujalala njaa, manyumba tunalipa, hela tu zile zile ambazo tunang'ang'ania. Mbona ya kumpa Mungu ukuwe mgumu? Therefore, naomba vile ambavyo hapo awali nilizungumza na nikasema, hata sasa wacha tusitoe pesa zile ambazo tungetoa. Kama uko na vyakula aina fulani toa. Na nashukuru nasikia njugu imepatikana ya kutosha, mafuta imepatikana ya kutosha, kile imebaki ni wali, mchele. Na mimi kama mchungaji wenu nitalisha makambi watu wote wa Kerigo na wageni siku moja. Nitalisha na Bwana atanibariki. Wewe, watu wanapobarikiwa na kusemekana kwamba sherehe makambi imefanikiwa, imekuwa vizuri, unasema ni mimi shida, shida, shida. Utaangalia shida na utabaki na hiyo shida, maana unatazama shida. Vile wana wa Israeli kwa siku 40 waliona Goliath kama shida, lakini kijana mdogo akajua hamna shida. Ikiwa simba haikuwa shida wakati alikuwa anachunga kondoo, ikiwa dubu haikuwa shida, akaona huyu Goliath vile ako mkubwa namna hii, sitakosa mahala pa kumpiga na ile sling yake. Kwa hivyo wewe wacha kupanua matatizo, angalia uwezo wa Mungu na umwambie Mungu, pamoja na matatizo yangu, wewe ndiye mshindi, utanibariki. Na hii sadaka ninatoa kwako nikisema, Bwana, hii ni imani yangu kwamba hata nikitoa utanirudishia maradufu, maana wewe ndiye mwenye kunipatia. Bwana asifiwe. Na hivyo wapendwa, ninaomba tuwe watu wa kuishi kwa imani, sio kwa kuona. Tuiwe watu wa matumaini. Na matumaini haimaanishi kwamba umeona ndio hii. No, matumaini inamaanisha kwa sababu kunaye Mungu ambaye ni wa rehema na anatujua majina, hesabu na haja tulizo nazo. Ni kuwa Mungu maana unanijua. Kwa kuwa hii ni makambi, haitapita bure. Na ndipo maandiko imesema na wasitoke bure mbele za Bwana. Omba na nakuombea sasa hivi kwamba kila ambacho umekusudia kutoa katika jamii yako, wewe peke yako, hata kama wewe ni kijana unatafuta kazi, njoo na hiyo ambaye ni ya mwisho, umpatie Bwana na umwambie Bwana, unajua mbele yangu utanitafutia, utaniruzuku, utaniinua, utanipa kazi, utanilisha, utanivalisha, hata nitatoka kwa hii nyumba ya kukodesha, nitaishi kwa nyumba yangu, maana wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Ngapi tunasema Bwana, wiki hii niwajibike kwa kutolea sadaka ya kutambua kuwa wewe ndiye mwenye kuniongoza, ni kushukuru, nikutolee sadaka ya free will kwa sababu umenilinda kutoka kwa hii corona. Hali ni ngumu, lakini pamoja na ugumu huu ninajitoa pamoja na hii sadaka. Upokee, uniwezeshe nisitokezee bure katika mkutano wako. Nibariki, nijitoe ili makambi yakamilike. Weka mkono wako juu na kuombea. Nataka kuombea. Mungu wa rehema na upendo, angalia wana na binti zako zote, tumeinua mikono yetu kwako kudhihirisha kwamba tunaamini na tunajua ni kwa uwezo wako, ni kwa ulinzi wako ndipo tuko hai. Bwana, wengine wameugua na wakaaga, wengine wamepungukiwa, wewe umetulisha. Hata kama tumepitia magumu, umetusaidia na unaendelea kutufungulia njia ya riziki na baraka. Makambi yako haya haitapungukiwa. Sadaka ya makambi haitapungukiwa. Tutajitoa pamoja na ugumu tulio nayo, ili Bwana utubebe, maana umesema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa. Tumelemewa kwa hali nyingi, hata imani yetu ni hafifu, lakini Bwana, kwa njia hii ya kujitolea, hebu bariki watu wako, hata kama sasa hawana, wafungulie njia, madeni yao walipwe, watoto wao wawapatie msaada, marafiki waweze kuwatumia chochote kile kinahitajika, ili kusiwepo na hata mmoja ambaye ana kusudi ambaye atakosa kukutolea sadaka na kutoa mahitaji ya makambi haya yakamilike. Zaidi ya yote Bwana, tunajitoa nafsi zetu tuweze kuhudhuria makambi haya. Bwana, leta watu wako, umeleta watumishi wako ili tulishwe zote na tusherekee kwa nyimbo na kwa kuweza kushangilia kwa kusikia habari njema na mioyo yetu kubarikiwa na ujumbe. Bwana, tunyunyizie, utuuishe, utufanye tufanye matengenezo katika maisha yetu ili tuandaliwe utakapoonekana tuseme tuko hapa na kundi ambao umetupa. Bariki jamii zinazowakilishwa, bariki kila mmoja ya waja wako. Asante Mungu wa rehema, maana umesikia na utajibu. Katika Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba tukishukuru. Amen.